Leo nakuandikia dozi ambayo utatumia OD once a day, mara moja kwa siku. Dozi hii itakusaidia, dozi hii itakufanya ujifurahie, dozi hii itakata kuwa na maneno mengi mdomoni, kusengenya sengenya, tantalila nyingi, maneno mengi yasiyo na sababu. Dozi hii itakamata miguu yako, uwe unapunguza na kuacha ruti nyingi, ruti zisizo na sababu, kuzulula zulula kwingi. Dozi hii itakata kiu mbaya ya mambo mengi juu ya maisha yako, na itakufanya uwe na mipaka, uwe na namna nyingi za kuweza kujizuia. Maana nafahamu maeneo mengi unafanya maamuzi, maeneo mengi unafanya vitu ambavyo vinakufanya ujijutie, ujute kwa nini ulifanya hivyo, uwaze ulifikaje mpaka ukafanya maamuzi hayo ya ajabu ambayo umefanya. Sasa hii ndiyo dozi pekee, once a day. Kidonge hiki ni mara moja kwa siku. Hata kama utakivunja vunja vipande vipande, utatumia kipande kipande, lakini hakikisha umemaliza dozi mzima hii kwa siku moja. Na kama utashindwa kabisa, basi nitakupa nusu dozi ambayo ufanye mazoezi kutokana na uchungu wenyewe wa hii dozi na ugumu wenyewe wa hii dozi. Utakula kidonge nusu, utakunywa kidonge nusu, afu kinachobakia hiki utakifanyia mazoezi ili uchungu huu uzoee, lakini ndio ambao utaleta matokeo, kwa sababu njia bora ya rahisi ambayo pia inaweza ikaleta matokeo ni ile ile ambayo inaonekana ni ngumu, ile ile ambayo inaonekana ni chungu. Dozi hii ambayo itakata aina yote ya kiu mbaya kwenye maisha yako. Omba zaidi ya lisali moja kila siku. Ndio, lisali moja kila siku. Ukishindwa, anzia nusu saa kufanyia mazoezi mpaka uweze, lakini kipimo cha chini kabisa ni lisaa limoja. Katika maombi hayo tumia namna zozote za kusi, za kuomba kwa kulia, kwa machozi. Achana kwamba wewe ni mrembo, achana kwamba wewe ni sharobalo unafutafuta vipoda. Acha, wewe umekwama, unahitaji msaada. Tumia nguvu zote, jitihada zote kusi uwezo wa Mungu uweze kukusaidia ukute maisha yako, ama uingilie kati juu ya mkwamo ulionao. Hiyo ndio ambayo itakusaidia. Sasa nimalizie hapa kwa kukusomea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 5, nasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Ukimaliza nguvu zako zote kufanya maombi, hauwezi ukapata tena nguvu ya kubwabwaja bwabwaja, kuchezesha mdomo huo. Hauwezi ukapata hizo nguvu. Hauwezi ukapata nguvu za kuchanganya peda kwato zako kwenda kuzulula zulula ruti zisizo na sababu. Hauwezi ukapata nguvu ya kuongeongea ama kufanya vitu ambavyo vitakufanya ujijutie na ujione wahovyo. Omba zaidi ya lisaa limoja kila itwapo leo, nawe utaona neema ya Mungu, msaada wa Mungu ambao kwa huo utaanza kuona utofauti unaingia kwenye maisha yako. Neema ya Mungu iokoayo, neema ya Mungu isaidiayo.